Pate. Akikupata anakuambia naanza ministry yangu Power of Service Anointing Church. Twende tukaanze huduma yangu. Na anakubana alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikutenganishi. Kumbe wewe Askofu Gwajima alipoitwa na Mungu ana kusudi la mbinguni. Na Mungu akaangalia Tanzania akakuona wewe na wewe na wewe na wewe na wewe, akakuleta hapa ili kusudi wakati Askofu Gwajima anatimiza kusudi la mbinguni, na wewe kuna kusudi lako humo humo ndani, na wewe linatimia. Maana yake ni kusudi ndani ya kusudi. Mimi nina kusudi ambayo nimeitwa na Mungu ananiletea watu, na wao wana makusudi, lakini makusudi yao yanahusiana sana na kusudi langu. Ninapokwenda mimi kutimiza kusudi langu, na wao nakuwa nimewabeba, na wao wanatimiza makusudi yao katika uso wa nchi. Yule mtu wa namna hiyo, hata kama ungemdanganya kwa asubuhi mpaka jioni, ukamwambia Askofu Gwajima ni mwizi, atakwambia tunaendelea na mwizi mwenzetu. Hata hahangaiki eti nianze kujitetea ni mwizi au sio mwizi. Askofu Gwajima ni mwongo, tunaendelea na mwongo mwenzetu. Vyovyote utakavyosema, maana ndani yake anajisikia ni mwongo sawa, ni mwizi sawa, sio mtu sawa, lakini mimi najisikia huyu mtu analo kusudi ambalo anatakiwa atimize, na anapotimiza kusudi lake, na mimi pia natimiza kusudi langu la milele. Hebu piga kelele! Watu uliwasikia wanasema Askofu Gwajima sasa atakuwa mbunge, ataacha kuhubiri. Nakwambia sasa ndio pasua kichwa sasa. Ile nyingine ya kurudisha msukule ilikuwa cha mtoto. Hii iliyokuja ni pasua kichwa, na mapepo ya kuzimu wanatakiwa wanajue Mungu Yehova anatawala katika tawala za wanadamu. Mungu anamiliki miliki za wanadamu. Baba yetu wa mbinguni, Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia. Sikiliza, sikiliza, kaa kidogo. Nani amekwambia kusimama? Kaa kidogo. Hii ni pasua kichwa sasa. Na ni pasua kichwa mahala popote. Ukiniona mimi mahala popote nawakilisha mambo haya, namwakilisha Mungu, naiwakilisha nchi yangu, nawakilisha viongozi wangu. Popote ukiniona nawakilisha mambo matatu. I represent Yahweh, namwakilisha Mungu Yehova, nawakilisha nchi na nawakilisha viongozi wangu popote pale. Sasa ndio pasua kichwa kweli kweli kwa shetani. Kama mnafahamiana na shetani, mwambie amefanya kosa. Pasua kichwa ndio inakuja sasa. Hiyo nyingine hii tuliyopita ya kurudisha misukule na wengine ilikuwa ni mvua za rasharasha. Pasua kichwa ndio inakuja sasa. Wangapi wanajua Mungu hahitaji msaada wa kibinadamu? Aenda akamwambia Mathayo nifuate. Akamwambia Yakobo nifuate. Akamwambia Petro nifuate.
Akamwambia Nathaniel nifate. Akamwambia na mwingine nifate. Akamwambia ninyi na mimi tuna kusudi linalofanana. Mimi nitakufa msalabani, lakini nyie mtasonga mbele na lile kusudi letu. Wakaanza kutembea pamoja siku miaka mitatu na nusu, wana kusudi linalofanana. Wanalala, wanaamka, wanalia, wanacheka, wako pamoja. Mpaka ukafika wakati akawaambia, mnayeniona mimi karibu nataka kumaliza kusudi langu, naondoka. Kwa hiyo Mungu anapoita watu, anamuita mtu mmoja, anampa kusudi kubwa. Alafu lile kusudi kubwa sana alilopewa mtu, Mungu anamwona yule mtu hawezi kulitimiza kusudi peke yake. Mungu ana subcontract. Hebu sema subcontract. Yaani anawachukua wengine wenye makusudi madogo madogo na wenyewe anawajaza kwa kumzunguka huyu mtu, ili huyu mtu anapoondoka, wale na wenyewe sio kwa makusudi madogo madogo, ni zinga ya makusudi. Na wenyewe anapoanza kuondoka, akianza kuondoka, yale makusudi yao na wenyewe yanaanza kutimia automatically. Huyu anapata nyumba, huyu anapata gari, huyu anapata safari, huyu anaolewa, huyu anakuwa mhubiri, huyu anakuwa mwinjilisti. Makusudi yako na amuru yatimie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema aah! Kuanzia sasa hivi ninapozungumza, yule mtu ambaye roho yako imejiweka sawa, ninaamuru roho yako iinuke ndani yako na kusudi ulioitiwa katika nyumba hii lianze kudhihirika kwa jina la Yesu. Lianze kudhihirika kwa jina la Yesu. Liko jambo linataka kutokea. Binadamu wana makusudi yao, lakini pia nchi zimeumbwa na Mungu kwa makusudi. Kenya ina makusudi mbele za Mungu, Uganda ina makusudi mbele za Mungu, Rwanda ina makusudi mbele za Mungu, Marekani ina makusudi mbele ya Mungu, Tanzania ina makusudi mbele ya Mungu. Lile kusudi la kuumbwa kwa Tanzania, yani mipaka ya nchi haikuwekwa na Berlin Conference. Mipaka ya nchi imewekwa na Mungu kwa kutumia Berlin Conference. Na ndio maana Biblia inasema kana kwamba watu wote walitoa katika mmoja, na Mungu akawawekea mipaka ya makazi yao ili wamtafute Mungu angalau kwa kupapasa papasa. Mungu ameweka mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo hii mipaka ya Tanzania inapitia humu, inapitia humu, imewekwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema amelaniwa mtu aondoae mpaka wa ndala. Anataka Mtukula na Kyaka iwe upande wake. Akaipata ile laana akafia Saudi Arabia, kwa sababu mipaka imewekwa na nani? Na Bwana. Usijute wewe kwa kuwa mweusi au kwa kuwa Mtanzania, usijute kwa kabila ulionalo, kuna makusudi ya Bwana. Kuna mtu mwingine unasogea karibu na yeye, unataka umsaidie kumvusha kwenye kusudi lake, lakini asipojua anapeperushwa na shetani. Shetani ana kawaida, anapompiga vita mtu ujue kusudi lake limekaribia kutimia. Ukikaribia kutimiza kusudi lako kabisa, giza inakuwa nene, vita inakuwa mbaya kabisa. Huyu anakuambia lile, huyu anakuambia hii, huyu anasema hivi, yani mpaka unachanganyikiwa, itakuwaje? Mimi nataka nikwambie neno moja, hakuna mtu anayelima shamba akawa anageuka nyuma alafu akafanikiwa. Ukijitia kwenye kazi ya kulima shamba, wewe angalia mbele, usisikilize maneno ya watu. Watu wapo leo na kesho wapo, wewe songa mbele. Eti unalimalima alafu unageuka nyuma, unalimalima. Wenzako hatugeuki nyuma. Kama kuna kitu nimebakiza kitajijua chenyewe, mimi nasonga mbele. Naona watu hapa, naona watu ambao siku chache zijazo kusudi la wito wako litakuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Kama hunielewi basi akili yako ina matatizo. Narudia tena, kuna watu wako hapa. Inawezekana umeitwa kusudi la kielimu au kusudi la kilimo au kusudi fulani lipo ambalo Mungu amekuitia, na umezeeka, umestaafu, hata lile kusudi hujaliona limetimia, kwa sababu wewe ulikuwa unawaza kwamba lile kusudi litatimia kupitia ajira yako ya wizara wa fedha uliopewa. Ulikuwa unawaza kusudi yako itatimia kupitia hiyo saruni au kupitia yule mume. Kumbe yule mume wala sio mwenyewe, ni mtu, ni lijanaume limetumwa na shetani likubebe likupeleke mbali na Makusudi ya Mungu, kwa sababu kwa mujibu wa mbinguni, mbingu zinasema dakika kama hii, mwezi kama huu, au miezi mitano ijayo unatakiwa uwe London, lakini ili mwanaume limekuoa, limekuhamishia Kinguruwila, umehamishia Kinguruwila, lina mzigo wa kazi ya Mungu karibu kwenye gereza la Kinguruwila. Na wewe ratiba ya mbinguni inasema unatakiwa kuwa London, unatakiwa kuwa Manchester, unatakiwa kuwa Sweden, Stockholm, unatakiwa kuwa Denmark, unatakiwa kuwa New Zealand. Yani mbingu inalia inasema huyu ni wa New Zealand, lakini wakati ule ule umepelekwa unakaa Newala. Nataka kusababisha tetemeko la roho kwenye ulimwengu wa roho. Mungu aanze kuwakusanya watu wote waliobebwa na kimbunga cha ubaya cha shetani kikawapeleka mbali na makusudi yao. Watu wote waliobebwa na upepo wa kishetani ukawapeleka mbali na makusudi ya maisha yako. Nasababisha kimbunga kwenye ulimwengu wa roho, wakusanye wote. Na hii ni saa ya mavuno, uvune kazi, uvune hatima yako. Piga kelele, sema amen, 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 amen. Ya Pasaka. Mimi na Baraka tuna uhusiano, nikiwa natimiza kusudi langu, Baraka na Mwangela na Costa na Geoffrey na Fabiani, na wao wanatimiza la kwao. Tukiwa tunakwenda hivi, tunakwenda, kuna mtu mwingine anaamua kukwanyuka. Akikwanyuka tunasema huyu ame expire, yani ame expire. Muulize mwenzako, lini expire date yako? Ukinunua ka product kokote, kameandikwa hapo mwisho wa kuuzwa ni tarehe 25 mwezi wa 8 Disemba 2022, expiry date. Kuna mtu mwingine unamwona anakwenda vizuri kabisa, yani anakwenda rebaka pasha, kinatokea kitu, vitu vinatokea duniani, kanatokea ka kitu, ukikaangalia ni ka ukweli kabisa, usidanganyike, ni cha ukweli hiki, lakini hiki kitanifanya ni expire. Nakataa kuongozwa na matukio na vitu vinavyotokea. Ninaamuru kuongozwa na hatima yangu kwa jina la Yesu. Makwazo hayana budi kuja. Hebu sema tena makwazo. Rudia tena makwazo. Maana yake kukwaza lazima kuwepo. Kukwaza, kukwazwa kwaza kwa mujibu wa Mungu ndiyo maisha hayo. Umekwazwa na yule kesho, umekwazwa na yule kesho kutwa, na kuna makwazo makubwa na madogo. Yesu akasema makwazo lazima yaje, lakini ole wake yeye amkwazae mtu, atafungiwa jiwe la kusagiwa na kutupwa kwenye vilindi vya bahari. Maana yake kwamba wewe unapokwazwa na mtu, mwachie aliyekukwaza ashughulikiwe na Bwana. Wewe endelea na safari yako ya kwenda mbinguni, songa mbele. Sasa leo ndio siku ya wewe kujiweka wakfu. Aliyekuja kwenye nyumba hii leo au anayenisikiliza leo, umebarikiwa kuliko watu wote, kwa sababu Mungu ananiambia liko kusudi lililokuleta duniani. Uwe Muislamu au Mkristo au huna dini yoyote, Baniani au Yahudi, Bahai au Scientology, liko kusudi lililokuleta duniani ulipozaliwa. Na kuna watu wanang'ang'ana kusudi lako la kuzaliwa lisitimie na ufe kabla ya wakati. Mungu ninayemtumikia anasema wewe huwezi kufa mpaka lile kusudi la kiserikali au kusudi la kiroho au kusudi la kibiashara au kusudi lako litimie duniani. There's no one who die until the purpose of your existence has come to pass. Sasa hebu sema leo nataka kumweka wakfu kila mtu. Utainua mikono yako juu mbele za Bwana na utamwambia Bwana, najiweka wakfu, sio mimi peke yangu na wazaliwa wa wazaliwa wangu, kwamba kile kilichonileta duniani kuanzia sasa hivi niingiwe na kihelehele, machepe machepe, kipepe, nipate yani roho inilipuke lipuke kutenda. Kama ni kuimba niimbe, kama ni kutoa nitoe, kama ni kusafiri nisafiri, kama ni yani kuna kitu kifanyike. Yani ndege haina msaada kwenye tuta, ikiondoka imeondoka. Ndege inataka kupaa, Ndege inataka kufanya nini? Haina msaada chai bora, haina msaada Sinza kwa Lemi. Ikipaa haumo ndani ndio umeliwa. Nchi yetu ya Tanzania liko jambo Mungu anataka kufanya kupitia nchi yetu. Hii nchi ya Tanzania haiko kwenye zile nchi maskini. Narudia tena, hii nchi ya Tanzania kwenye nchi maskini yenyewe haimo, ila watu wake wamevishwa fikra ya kimaskini, lakini yenyewe nchi si maskini. Narudia tena, this country is not poor. The country Tanzania is not poor, but his people under the bondage of mindset suggest to be poor. But the country at large is a rich country. But his people under the bondage, under captivity of mindset, they are thinking and their plans, they always think poverty, but the country at large is not poor. It requires somebody. It requires somebody who is inspired by God to cultivate the resources of the country, to change the resources into roads, hospital, education, academics. And in that way we take off. And I see we are taking off in the name of Jesus Christ. I see a country, Tanzania, taking off to the realm of abundance in the name of Jesus Christ. Come on, I see our country taking off to the world of abundance in the name of Jesus Christ. And I bring our enemies under our feet in the name of Jesus Christ. The enemies of Tanzania, the enemies of our country, I bring you under the captivity of the blood of Jesus Christ. It is our time to shine. Narudia tena kwa kindendeule, nchi hii sio maskini, ila watu wake wamefungwa kwenye vifungo vya wao kuwaza kwamba ni maskini. Umaskini uko kwenye akili ya mtu, lakini hauko kwenye nchi. Sasa Mungu huwa anainua mtu. Huyu mtu anavaliwa na Mungu kuanza kutumia rasilimali za nchi kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye vifungo vya fikra. Tuliambiwa korona inaua, ndiyo dunia imekwisha. Mheshimiwa Rais akasema haka ka korona ni kakitu kadogo tu, ukila mkate wa Yesu hakawezi kuingia kwenye mkate wa Yesu. Korona ikasema hivi, nchi hii kanuni zangu za kuua watu hazitendi kazi, ninarudi zangu China. Likatimia lile andiko kwa njia ile ile aliyoijia, kwa njia ile ile atarudi akiwa na haya ya uso. Yupo hapa leo? Korona yuko hapa leo? Sasa ana mpango wa kuja tena. Safari hii atakumbana mkono wa chuma wa Mungu. Ndiyo. Jumapili ijayo nitakufundisha kuhusu conspiracy za dunia, hila za dunia. Dunia, hebu sema iko na mpango wa kuleta haya magonjwa ili kupitia magonjwa haya uzaliwe ulimwengu ujao ambao sisi kama Watanzania tumepewa neema na Bwana, tutasimama na Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi. Naomba kila mtu asimame sasa. For me to live, for me to die is Christ. For me to live is Christ. To die is gain. To hold his hands and walk in his narrow way. There is no place, no way like walking in his will. For me to live is Christ, to die is gain. Baba, nawaombea sio hawa tu, bali na wale wote watakaokuja kwa sababu ya lile neno ulilonipa, kwamba hawa umewapa makusudi ya maisha yao.
Masere.